Naomba unisamehe sana kwa kuja saizi kwako bila taarifa, lakini laiti ningekuwa na namba zako ningekupigia na kukupa taarifa. Na lengo la kuja muda huu, najua kabisa nitakukuta wewe na mwanamke wako ili niweze kuomba msamaha kwa pamoja. Najua itakuwa akajisikia vibaya sana, kwa sababu mimi naelewa situation yake aliyopitia. Hata kama ningekuwa mimi, ingekuwa ni ngumu sana kuelewa. Kwa hiyo mi naomba tu mnisamehe, haikuwa dhumuni yangu.
Mzani wa mapenzi, moyo wangu pande mmoja. Mzani wa mapenzi, wema.
Tanasha, mimi labda nikutoe tu wasiwasi. Kuwa na amani kabisa. Wewe huna kosa na wala hakuna kosa lolote ulilofanya ambalo linakupasa wewe kuja nyumbani kwangu na kuomba msamaha. Vile vile huyo mtu unayemsemea ameshakusamehe tayari. Na si unajua mambo ya mahusiano. Of course ni ngumu kwa mtu kuamini au kuelewa kwamba hakuna kilichotokea kati yangu mimi na wewe. Lakini nadhani ukweli wote wewe unaweza kuwa shahidi na mimi ni shahidi wa hilo, ila pia Mungu ni shahidi wa yote hayo kwamba hakuna kilichotokea kati yangu mimi na wewe. Ila kiubinadamu kwake yeye ni ngumu kupokea, lakini usijali. It's not something that I cannot handle. Kwa hiyo kila kitu kiko under control. Unaweza kuwa na amani kuanzia sasa.
Asante sana, na pia nashukuru sana kwa kunisamehe, maana nilikuwa nakosa raha, yaani sijisikii vizuri kabisa, naona nimeharibu mapenzi ya watu.
Mimi labda nikwambie tu, kuwa na amani. Niko sawa, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo just be free.
Hata hivyo Pascal, wewe ni mtu mwema sana, kwa sababu angekuwepo mwanaume mwingine angeweza kufanya chochote kile anachojisikia, lakini wewe ulinistiri, ukanipa sehemu nzuri ya kulala, lakini bado nilikuachia majanga. Hakika wewe ni mwanaume pekee sana.
Tanasha, nimefanya kile kitu ambacho binadamu yoyote angeweza kufanya. Kingine mimi ndo mwenye makosa kwa sababu sikuweza kujua au nilikosea kuagiza kinywaji kikali namna ile kwa kiwango kile, na bila kujua kwamba wewe ni mtoto wa kike. Vitu kama vile ni ngumu kuvihandle. Lakini pia wakati mwingine sio vema kufanya hivyo. Mimi nilikuwa stranger kwako, lakini ukanitrust kwa maisha yako, ukakubali kwenda na mimi kila sehemu unapotaka mimi kwenda. Of course angekuwa mtu mwingine angetake advantage, lakini as I told you that day kwamba mimi ni muungwana. Ila wakati mwingine kama unahitaji kunywa, basi kunywa nyumbani au kunywa kinywaji ambacho kinaweza kaendana na wewe, kwa sababu sio siku zote unaweza kukutana na mtu kama mimi.
Sawa, asante, nitazingatia ushauri wako, lakini nilikuwa na ombi. Tunaweza kuwa marafiki labda?
Kama unaahidi kutokunywa tena, kutapikia kwenye gari yangu na kulala kwenye kitanda changu, basi tunaweza tukawa marafiki.
Na mikono yangu hutetemeka nikigusa kumbukumbu zako, najiuliza kila usiku, niende wapi na huu uzito? Nimeweka yote mezani.
Habari ya leo?
Safi, usiniambie bado umelala mpaka sasa hivi.
Yaani nilichoka, nimelala mapema sana leo.
Ah, okay, sawa. Sasa kuhusu zile dokumenti, wale watu wamenipigia simu asubuhi, unatakiwa uende ukazichukue. Kwa hiyo jiandae basi haraka haraka uende ukazifuate.
Sawa baby.
Haya, nakupenda eh.
Penda pia daddy.
Okay, bye.
Bye.
Sofia mdogo wangu, hivi unahisi haya machozi yako yatabadilisha chochote? Ona umelia siku nzima mpaka umevimba. Una uhakika machozi unayotoa naye anahangaika kama unavyohangaika kweli?
Dada, hujui unavyojisikia, hujui unavyojisikia, na unajua fika anavyompenda Pasa. Najikaza tu kumfukuza vile vitimu ninavyomfanyia, yaani najikaza tu, lakini siwezi. Inaniuma,
Nakuelewa mdogo wangu.
inaniuma sana. Hujawaona.
Sofia, mi nakuelewa, lakini una uhakika kweli ulichokiona ni sawa na ambacho unanielezea?
Hebu nifafanulie ni nini iko
Babe, subiri nikwambie.
hivi. Unahisi utazungumza kitu gani nikakuelewa? Eh? Utazungumza nini? Nini ambacho utakizungumza ambacho mimi nikakuelewa kwenye hilo? My husband. Kwa mimi nani wako? Eh? Mi nani kwako? Nimeacha kila kitu, nimemwacha mke wangu ana mimba, nimekuja kulala kwako. Eh? Kwa heshima na kukuheshimu. Nini hiki sasa?
Baby, relax.
Nitakusikiliza kwenye kipi? Kwenye ambacho nimekiona? Utaongea kitu gani ambacho mimi sijakiona kwa macho? Eh? Au nimekosea kulala kwako?
Lakini mimi huyu simpendi. Mimi nakupenda wewe. Lakini mimi nipo hapa kwa sababu ya pesa zake tu. Na hizo pesa ndio nakupatia na wewe pia unapata kuishi baby.
Hivyo unakisikia unachokizungumza? Hiko unachokizungumza unakisikia? Eh? Mwanaume yoyote yule lijali, yoyote ambaye amekamilika, ukizungumza iko kitu maana yake umenidhalilisha mimi, au kwa sababu sina ndio unanifanyia hivyo, sina ndio unanifanyia hivyo.
Hapana.
Eh? Kwa nini hukuwahi kuniambia chochote kwenye hilo? Eh? Kwa nini unafanya vitu kwa kujiamlia? Kwa sababu sina kipato na unafanya hivyo? Au nimekosea kuja kwako? Usiniguse! Usiniguse!
Nisije nikakugusa tena. Kama unaweza kusikia moyo wangu unapiga pole pole, bado nipo hapa, bado nipo hapa.
Majinga.
Samahani, samahani, sikukusudia kuumiza. Samahani, samahani.
Dada, una unachokijua, una unachokijua. Nimeshuhudia kwa macho yangu. Mimi sio kipofu, siwezi kumsingizia. Namjua Pascal, ameniumiza.
Basi nimekuelewa mdogo wangu, sawa. Naomba basi utulie, usiendelee kulia. Yaani kuanzia asubuhi hamna kitu chochote ambacho umeingiza tumboni, sio breakfast wala maji. Yaani naomba basi ujipe amani ya moyo, tulia, kila kitu kitakuwa sawa. Kama Mungu alikupangia Pascal, atakuwa wa kwako tu.
Dada, mimi sitaki tena kumuona hapa nyumbani, sitaki tena kumkaribisha, yaani sitaki tena kusikia jina lake, sitaki, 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 sitaki.
Sofia, njoo mdogo wangu, njoo.
Inaniumiza dada, naumia.
Basi, basi usilie tena, njoo. Basi nyamaza, nyamaza.
Dada, mimi sitaki tena, sitaki tena, inaniuma.
Basi usilie tena, nyamaza, nyamaza.
Dada, mimi nampenda, dada, mimi nampenda. Ah.
We bwana, utakuja kuvunja mageti ya watu.
Samahani, nilikuwa sitaki kukusumbua. Nataka nitoke.
Sasa si wewe unasema mimi ndo baba mwenye nyumba humu. Sasa pita unidharau, nione vivi sina maana. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Labda nikwambie kwa taarifa yako, wewe sio wa kwanza kuingia humu ndani. Wewe karibia sijui ya 250, sijui ya 300.
Ukiwa na maana gani?
Na maana gani? Sasa hiyo ndo michongo ya kuzungumza. Una posho kwanza hapo unipe?
Mimi sina hela.
Na, sasa kama una hela unataka upeombea nini? Udambudambu wa kazi gani mambo? Ubuyu wa vinto. Alafu mimi nimekushangaa ndugu yangu. Umu vinaingiaga vishababi, vibaba vya kwenda. Madam anapiga kelele yule. Lakini nashangaa wewe umeingia dakika 5 tu hata kelele hamna. Au gojo ndugu yangu?
Naomba nifungulie mlango mzee.
Ah.
Kwa hiyo utaniambia?
Yeah. Tumeshamaliza japo sio kivile, bado tunaweka sawa. Nimejaribu kumweka sawa, kumwelezea. Kwa hiyo maamuzi yamebaki kwake kuamini ukweli au kuendelea kubaki na uongo ambao anauamini yeye. Lakini it's not a big deal. Wewe achana nayo tu, usijali.
Utanisamehe sana. Huenda mimi ndo sababu hayo yote.
No, it's not your fault. Kabisa nakwambia. Kuwa na amani. Okay?
Ehe, nimekumbuka. Vipi kuhusu ule usiku? Hivi ilikuwaje?
I saw umenikumbusha mbali sana. That day was crazy, unajua? Yaani zile chupa tulivyozimaliza, alafu nikakuona ni umenyanyuka ukasema I can go. Lakini naelewa ni katika hali ya kuwa na furaha. Huenda kweli ulikuwa na mambo mengi kichwani na nini, ndio maana ilikuwa vile. Sababu mpaka nakuuliza okay, unaenda nyumbani wapi? Una majibu. Unakaa wapi? Unijibu. Kwa hiyo lakini nielewa. Nielewa. Wala hata usijali, sawa? Hivi unakumbuka chochote kweli?
Hapana, sikumbuki chochote kwa sababu kuna vitu tu vilikuwa vinanichanganya. Kwa hiyo sikumbuki chochote.
By the way, you look good today.
Thank you.
Sorry.
Najiuliza kila usiku, niende wapi na uzito? Nimeweka yote mezani, wewe ukanyamaza, mimi nikavunjika.
There. Enjoy.
Mzani wa mapenzi, moyo wangu pande mmoja. Mzani wa mapenzi, wema wangu haujatosha. Mzani wa mapenzi, sijui nifanye nini. Mzani wa mapenzi, niponywe au nisi.
Unajua Sofia, hebu fika hatua muone hata huruma. Unajua mtu anapokosea na akaja kwako akagundua kosa lake na akahitaji msamaha wako wa dhati, fika hatua msamehe. Mshikaji anachokipitia sio poa. Pascal anateseka kwa ajili yako. Anakupenda Sofia. Hebu rudisha moyo nyuma basi. Kumbuka hata wapi mlipotoka. Usikumbuke wakati wa mabaya tu. Hebu mkumbuke na katika yale mema ambayo aliwahi kuyafanya kwako. Msamehe.
Subiri nikwambie kitu kimoja Martin. Yaani ndugu yako alichonifanyia, hata kama ungekuwa ndio wewe, usingekubali. Kwa sababu ili tukio bwana ningehadisiwa, nimelishuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Sijui umenielewa? Na situation ambayo nimewakuta nayo, yaani sio ya kumuelezea mtu. Kwa hiyo siwezi kabisa, na hakuna utakachoniambia nikakuelewa. Mimi sitaki tu, naomba nipumzike.
Unajua kilichokuja kuniuma zaidi ni kwamba mimi sichokitaka ni kuona ule upendo wenu unaisha. Afu unaisha yaani kwa sababu ya vitu vya kijinga na vidogo kama hivyo ambavyo vinaweza vikawa solved. Ni nini ambacho ukielewi? Yule ni binadamu, hajakamilika, anakosea. Hebu ona kama vile ambavyo wewe ungekosea na ukaenda kwake kuomba msamaha na kisha naye akakusamehe. Msamehe, rudisha moyo nyuma bana. Ishi naye. Mimi napenda kuendelea kuona furaha yenu mkiwa pamoja.
Hiyo ananipenda, wewe ndio unayejua. Sio, umenielewa? Yeye yuko huko na mwanamke wake. Alafu isitoshe mimi najua kweli wanaume wameumbiwa tamaa. Basi angeenda hata mbali huko, sio wapi, akarudi tu nyumbani msafi kajikausha. Sio, umenielewa? Ningemuelewa. Nyumbani pale pale mimi napoendaga. Kweli jamani. Hata kama ni wewe. Alafu hana kitu ambacho ananiambia ninakielewa. Anagugumiza gugumiza tu.
Kwa hicho unachokisema Sophie ni kweli amekosea. Na ninajua ni nini unachokipitia kwa kipindi hiki. Ila wewe funika kombe mwanadamu apite. Hebu tufanye msamehe tu. Na tusahau kwa hayo yote yaliyowahi kutokea huko nyuma. Muhesabu katika mema basi.
Siwezi nani, sitaki tena tu mimi. Kila mtu abaki tu na maisha yake.
Ni vipi?
Mimi sioni.
Nisamehe, nisamehe, haikuwa dhumuni langu kukuumiza, kukuumiza. Rudisha amani kati yetu. Nisamehe, nisamehe, ningeturudisha nyuma, nipate wako msamaha, nipate wako msamaha. Ningepiga hatua kinyume, ningefuta yale yote niliyotamka, ningeweka mkono kifuani, nikikuzuia usilie tena. Kila ukimya wako unauma kama mvua juu ya paa tupu. Nabaki naomba kwa moyo, usifunge mlango kabisa. Nikipewa nafasi moja, ningekunong'oneza ukweli. Moyo wangu umeinama na macho haya hayawezi kuficha. Nisamehe, nisamehe, haikuwa dhumuni langu kukuumiza, kukuumiza. Rudisha amani kati yetu. Nisamehe, nisamehe, ningeturudisha nyuma, nipate wako msamaha, nipate wako msamaha. Nitarudisha kila neno lile lililokukera, nitaweka tope la huzuni nisije nikakugusa tena. Kama unaweza kusikia moyo.
Lakini mbona hata huruma kwa mimi, hamnioni hata huruma, mimi mjamzito.
Huruma gani ambayo unaotaka kuonewa wewe? Wewe mwenyewe umeshindwa kulipa pesa zetu, na ndio maana tumekuja kuchukua TV ili tuisamanishe.
Ni hata mnione huruma, nipo katika hali kama yafu mnanizalilisha kama hivi mbele za watu.
Sikiliza wewe. Kama ukushiba kwenye sahani, basi hata ukipewa kwenye kijiko hautaridhika. Tunachokifanya ni kutimiza majukumu ya kazi yetu. Tunaondoka na hii, ila baadaye tukirudi tunakuja kusambaratisha kila kilichopo ndani.
Msiondoke na TV.
Wewe njoo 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 njoo. Kukopa vya watu mnaweza, lakini kurudisha kwenu imekuwa ni changamoto. Sasa tumeanza na hii. Tunaporudi tunakuja kuchukua kila kilichopo.
Ndugu zangu tusifikie huko eh. Sisi tumekuwa kama familia sasa hivi.
Iko mnachokifanya mnanijazia watu, haipo sawa hivyo. Kuna namna mzuri tukiitengeneza, uzuri unabaki kwenye uzuri, mambo yanaendelea. Lakini kwa hicho mnachokifanya sio sawa ndugu zangu. Mimi sijakimbia, nafuatilia pesa zenu nizipate na nitazipata. Nahisi kesho tu pesa mnaipata. Lakini hiyo sio sawa. Kombe la dunia linakaribia ndugu zangu. Tutanipa wakati mgumu.
Wewe mwenyewe ungekuwa umeona kuko sawa, ungelipa pesa yetu. Kwa vile umeona kuko sawa, ndio maana hujalipa pesa yetu. Na hii tumefanya ni mwanzo tu kuja kuchukua hii TV tuisamanishe. Wakati mwingine tutakaporudi, tutabeba hivyo vitu vilivyobaki humo ndani.
Msifanye hivyo wewe ndugu yangu bwana, msifanye hivyo bwana.
Sio sawa kwa sababu wewe ndio unadaiwa. Lakini hata wewe ungekuwa unafanya hii kazi ninayoifanya mimi, ungeona ni sawa tu. Sasa ninachokwambia, hizi ni suti ambazo tumevaa tukiwa kazini. Ila sisi ni Waswahili kama mlivyokuwa nyinyi. Mkuda, tuondoke.
Na jioni mkishindwa kulipa hii pesa, hii TV tutaisamanisha. Na haki zote zimehifadhiwa.
Wajinga sana nyinyi eh? Nyinyi mnachukuliaje maisha ya watu? Kwa pesa gani ambayo mnadai bwana eh? Mambo haya yanaelekezeka bwana, mtu unamuelekeza mtu anaisha. Ukichukua kitu cha mtu ndo nini sasa? Ndo nini?
So unapiga makelele nini uone watu wanatushangaa?
Kwa hiyo unaangalia watu kutuangalia, unaangalia TV iliondoka. Eh?
Sasa wanatudai ni haki yao, lakini kuchukua
ni haki yao. Sasa mpira wa kombe la dunia utakuwa unaangaliwa usiku, usiku wa manane. Tusilaumiane.
Ee Mungu wangu, naione huruma, nateseka kwenye haya maisha.
Nilipanda wema, nikatoa moyo, nikachora njia kwa mikono miwili, lakini ulipofika ukabaki hapo hapo. Mapenzi yangu sasa yamekaa kwenye mzani. Najiuliza kila usiku.
Karibu, hapa ndo kwangu.
Hongera, unaishi mazingira mazuri sana. Nimepapenda.
Karibu ndani utie baraka.
Kuna sehemu nawahi kidogo. Nilikuwa naomba niende, lakini usijali. Wakati mwingine nitaingia mpaka ndani.
Pasari, sio vizuri. Yaani tumetoka tulipotoka kote, unafika hadi hapa. Yaani umemla ng'ombe mzima bado mkia tu. Twende ndani ukale chakula cha mchana, ule chakula afu ndo uondoke, nakuomba.
Mimi ni kuahidi tu kwamba wakati mwingine nitakapokuja nitakuja mapema, nitakaa muda mrefu, utapika chakula nitakula, lakini kwa sasa hivi acha tu niwahi mara moja. But I promise you I'll make it up to you.
Sure.
Yes.
Sawa, hamna shida.
Okay, bye.